Ya usimamizi wa mganga wetu mkuu wa mkoa na madaktari wote tulionao hapa. Jana tumefanikiwa kuongeza madaktari wengine takribani 50. Kwa hiyo kwenye idadi yetu tuliyokuwa nayo ya wale tulioanza nao 450 madaktari, wauguzi na manesi, sasa hivi tumeongeza, tuko na takribani ya madaktari, wauguzi na manesi 550. Jamani, makofi jamani. Kwa hiyo la pili tulioahidi jana kwamba tutaongeza mahema. Lengo la kuongeza mahema ilikuwa ni kuhakikisha angalau mistari inakimbia. Ni ukweli usiopingika, mistari inakimbia. Wangapi wanasema haiendi? Naomba mikono tena nione vizuri. Safi. Kama haiendi, swali dogo kubwa na gumu, umefikaje hapo? Maana yake umefikaje hapo? Jana nilisema na leo narudia tena. Kwenye upande huu wa matibabu hatukimbii kama kwenye riadha. Na kwenye matibabu hata wewe ungependa ukifika daktari akusikiliza kwa umakini. Usingependa ufike kwa daktari alipue. Kwa hiyo niliwaomba, gharama kubwa ambayo mwananchi utaingia ulioko hapa na utakayekuja ni uvumilivu ili upate huduma stahiki. Ugonjwa ni tofauti na mambo mengine. Nisingependa uende pale ukapimwe haraka haraka utasomewa majibu ya mtu mwingine. Nisingependa pale umuone daktari asikusikilize kwa utulivu kwa sababu anataka kuwa na idadi ya watu wengi aliowahudumia. Hapana. Hapa hatutafuti sifa idadi ya wangapi tumewatibu. Tunatafuta ubora wa huduma mnaotakiwa kuipata kama wananchi wa Arusha. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa, si ndio? Hata Waswahili walisema haraka haraka haina nini? Ukisema tu bwana haiendi, tutaikimbiza hapa haraka haraka, utabandikwa hapa una shida ya figo, kumbe mtu mwenyewe anateswa na vichomi. Sasa unaanza kunywa dawa za ugonjwa ambao hujawahi kuwa nao. Kwa hiyo nalirudia hili na napenda kulisema kwa kina ya kwamba kwenye upande wa huduma za madaktari hawa tuwape nafasi watuhudumie, na wewe ukifika usikimbie. Acha daktari bingwa akusikilize, akuulize maswali ya kutosha, umpatie majibu, akupeleke kwenye kipimo, kipimo kitoe majibu, na hatimaye uende ukachukue dawa ukaitumie dawa vyema. Jambo la pili, tulikubaliana jana kwamba leo tutaanza kutengeneza maeneo ya wazee, watoto na wakina mama wajawazito. Taarifa nilizozipata leo, mmewagomea wazee. Kila tukiwatengenezea sehemu ya wazee waende, wanaenda hata vijana. Sasa wengine wameniomba kwamba mheshimiwa, tuwekee polisi. Wangapi wanasema tuweke polisi watupange vizuri? Haya, mimi siwaleti ng'o. Nina gharama kubwa inayonitesa moyo wangu. Ni bora nitafute daktari ili nimlipe posho kuliko kumtafuta polisi aje akupange mstari.
Ni heri hiyo pesa kama ipo nikaongeze tununue dawa, ili ukishapimwa uondoke umepewa dawa, badala ya kumlipa posho mgambo wa kukupanga kwenye foleni. Kwa hiyo na kupanga ni kuchague. Tuweke watu wa kupanga, alafu mwishowe ukakose dawa, au tujipange wenyewe alafu mwishoni tupate nini? Mimi nafikiri tujipange wenyewe mwishoni tupate dawa, si ndio? Lakini kuweka gharama, wewe piga mahesabu haya maelfu ya watu walioko hapa, nitaweka walinzi wangapi wa kuwapanga njia? Gharama yake itakuwa nini? Mimi nataka gharama tuipeleke kwenye dawa, gharama tuipeleke kwa madaktari, manesi na wauguzi, ili ukipimwa na ukapata dawa, kwetu sisi itakuwa ni faraja kubwa. Kwa hiyo niwaombe tukubali kujipanga wenyewe. La tatu, tuna mahema ambayo tunatengeneza matano kule. Wakishamaliza kuyajenga, daktari wetu wa mkoa atatoa maelekezo ili watoto waliojaa kule mbele kule mbali kule tuwapunguze, tuwapeleke upande wa kule. Ombi langu, tusije tukaingia tena eneo la watoto. Sawa jamani? Tusije tukaingia eneo la. Jana usiku nimeona klipu ya mama mmoja alikuwepo hapa, amehojiwa akajieleza. Maelezo yake ya yule mama yalifanya usiku nikawa namlilia Mungu ya kwamba Mungu aendelee kuwainua watu watakaoendelea kugusa maisha ya Watanzania wengi zaidi. Mama anasema alikuwa nyumbani, katumia gharama ya 100,000 kwenda kupimwa, hiyo pesa ikaisha, akatakiwa kuwa na pesa nyingine, hakuwa nayo. Kwa karudi nyumbani na ugonjwa, kaendelea kuwa na maumivu yake bila kuwa na dawa wala pesa ya kwenda kumwona daktari. Kaja hapa amepimwa, amebainika na changamoto, akapata dawa, akaenda akapimwa tena kwenye mifupa na ndugu zetu wa Moi, akapewa dawa, akaenda akapimwa kwenye macho, akapewa na miwani. Ameondoka anamshukuru Mungu wake. Ni maombi na dua yangu, na wewe uliyekanyaga kwenye viwanja hivi uondoke hapa ukiwa umepata dawa, ili uende nyumbani ukimtukuza Mungu wako. Maisha yetu yanatofautiana. Kwa hiyo hata akitokea mtu akamwambia umeenda kule ni siasa, tumwambie niache, mimi nimeenda na nimetibiwa. Kwa hiyo niwaombe msikatishe tamaa, acha tupambanie afya zetu, si ndio? Inawezekana ukakaa kama asubuhi leo umekuja na mapema, ilikuwepo mvua, sehemu zingine baridi ilikuwa ni kali, lakini nimetiwa moyo na kuja kwenu, na najua pia hata madaktari wetu wamefarijika kuwaona, hata kazi yao wanaiona ni ya thamani. Profesa Janabi alikuwa ananipa taarifa hapa, ambaye ndio mkurugenzi wetu wa Muhimbili, hospitali ya taifa. Hapa kwake kaleta madaktari upande wake wanaohusika na swala la kansa, hasa tezi dume na watoto. Kaniambia jambo moja ambalo limenipa sababu na nguvu tena ya kuendelea kuwa mtumishi mwema kwa Watanzania wetu hawa. Amebaini watoto 10 ambao watoto 10 wamezaliwa lakini korodani hazishuki. Manake hawa watoto hawawezi kuja kupata watoto kwa kuwa kila wanavyozidi kukua, badala ya korodani zile kushuka hazishuki. Ona Mungu alivyo mwema. Watoto hao tutawasafirisha sisi, serikali ya mkoa, tutawapeleka Muhimbili.
na wataenda kufanyiwa operation, na Daktari Samia amewalipia wote watoto 10 wafanyiwe operation ili warudi kwenye maisha yao ya kawaida. Kwenye moyo kule kwa Dr. Kisenge tulikuwa na watu 30 wanatakiwa kupelekwa JKCI, nako namba imeongezeka. Ukienda Mount Meru kuna watu wamepelekwa wanatakiwa kufanyia operation. Siku ya kwanza tulianza na watu 2000 waliotibiwa hapa na kupewa dawa. Siku ya pili walikuwa watu 4430. Jana tumetibu watu hapa 5800 karibia na 92. Kwa hiyo ukichukua juzi siku ya kwanza ya Jumatatu na ya jana, takriban ya watu 12,200 kama na 50 na kitu wamepata huduma hii ya afya bure. Nani kama Mungu jamani? Hebu naomba mikono juu ya Mungu wangu kwanza. Nani kama Mungu jamani? Hebu tuongee, unajua ukiongea kwa nguvu unapona pia eh? Nani kama Mungu jamani?
Hakuna.
Tunamwamini Mungu wetu. Tunamtegemea Mungu wetu. Basi tuendelee kumuomba ili ndugu zetu walio na changamoto kubwa wakapate dawa, na dawa hizo Mungu akaweke mkono wake wakapone. Na wale wenye changamoto ndogo ndogo nazo zikaishe, ili turudi nyumbani tukiwa na uso na nyuso za tabasamu. Lakini Daktari Samia amedhihirisha kwa vitendo, na kila mara anamtumia taarifa ya kinachoendelea huku. Jana akatuma madawa tumeyaona, ndio maana leo ukienda pale kwenye mahema yetu ya madawa, kwenye famasi yetu hapa uwanjani, utaona foleni ya watu walivyo wengi, kwa sababu dawa zimepatikana za kutosha. Lakini wape taarifa, kaagiza tena, yako magari mawili yako njiani yanakuja na dawa. Jamani, makofi mengi kwa Daktari Samia. Kwa hiyo katuagizia tena madawa mengine yanakuja ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayepimwa na akabainika ana ugonjwa alafu akakosa dawa. Ombi lake Daktari Samia alioniambia niwaambie ni moja: kila atakayepata dawa basi ahakikishe amekunywa dawa kama alivyoelekezwa na madaktari. Usianze kupata nafuu, dawa umepewa za wiki mbili, umeanza kupata nafuu ukatupa dawa. Hapana, hiyo ni pesa Rais Samia amekupa ili upone, anataka uwe na afya njema. Kwa hiyo hata furahi ukitupa dawa, anataka dawa zote anazotupatia kwa maelekezo ya madaktari wetu tunywe ili tupone na tutengeneze usugu. Sambamba na hivyo, tumepata mdau ametusaidia viti. Asubuhi nilikuwa naongea na Mwamposa, amemtuma askofu, ametuletea viti vya walemavu 15. Kwa sasa hivi tunatafuta utaratibu na kuwaomba wadau tupate viti vingi zaidi, ili wale wazee wetu na walemavu wanaohitaji viti, tutaweka utaratibu na alemo atakuwa anachukua majina yao, mwishowe tuje tuwapatie viti ili nao warudi nyumbani wakiwa na viti vyao vinavyowasaidia kufanya shughuli zao za kujihudumia. Ni malengo yetu tupate angalau viti 1000